Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa MLG TV Online, TV ambayo nakupasha habari motomoto hapa jijini Baraka. Siku ya leo tariki 25 mwezi wa pili mwaka 2023, Mheshimiwa mkurugenzi Rémy MBUTO BISENGETA Zeze ambaye ni kiongozi wa Fombcode, Fondation Mboto pour la Construction et le Développement, ameweza kutembelea mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa imechezeka ya katikati ya vijana wa wanawake wa Matata City na Force des Filles, na kini ya kutembelea zoezi hilo ilikuwa ni kuwaunga mkono na kuwapa sapoti yake ya kusema kama yuko pamoja nao bega kwa bega na atawasaidia kwa mahitaji yao. Basi baki nasi kwenye kipindi chetu hichi ujifuatilie mengi zaidi. Niite The Great Kibido, mwandaliaji wa kipindi hiki.
Utamuua sasa, tengeneza.
Wafie oye! Mi naitwa kwa majina Rémy MBUTO BISENGETA. Mi ni mtoto wa hapa hapa Baraka na mimi niko na mimi nilichezaka mambo hapa, niliwahi kucheza mvijana, nikachezaka pia mflambo. Mimi napenda mpira sana, lakini nataka tupromouvoir watoto wanawake. Kama nimekuja nimepata courage. Huyu mama iko mama, c'est une femme vraiment une femme de fer. Kweli mama huyu alifanya contact na mie, niko Australia, akaongea na mimi. Alipoongea nilisikia nilikuwa na mama ule Justine, eh? Yeah, mlipaswa kufanya déplacement. Akaniambia mna mahitaji mbalimbali. Mpaka sasa hivi nimefika hapa, nilitaka nijue, nilimuuliza nilitaka nijue makala ya timu, kala couleur za timu.
Yani timu zenu ma couleur zabo muwe na couleur zenu ziko uniform, ziko fixe tu, kama ni jaune, kama ni bleu, kama ni noir, ya hivyo. Juu ile itatupermettre sie benye tunataka kuwa promouvoir tujue kama nini tunatumia timu fulani inavalaka numero nani vareuse ya couleur fulani. Lakini niliuliza wanasema mnaenda kulazima kwa garçon, haiko hata bien. Haiko bien, jasho kila mtu na yake tu. Kama hata banafula meka jasho kana baki yake haiko bien, surtout ya bafille. Il faut tuba protéger. Kwa hiyo ndo nilimwambia ke watu wengine wanaanza kuniambia ke mimi nitaleta vareuse.
Hii tusha sambula stade hapa hivi.
Nikasema naweza kutafuta vareuse.
Mna espace kwa kidogo, mna iko na nyuma yangu yake.
Naweza kuleta, lakini napenda nijue hii timu inavalaka vareuse ya couleur gani. Kwa hiyo pamoja na bamama mwikae chini mukamate couleur yenu fixe, muvote couleur fixe, asema hii njo yenu. Alors tutajikaza tuwatafutie tu couleur yenu. Kwa msa mnakuwa mnacheza. Tunakuwa tunaenda progressivement na bilato tunatafuta pole pole. Haiko vile.
Ndio.
Hii ya kuazima azima vraiment hatuipendi. Unaenda kuazima ba garçon nini? Garçon na fille bachangia nguo hapo kwake. Bibi na bwana ndio wanaweza changia nguo. Hapana mwe mngali bafie, tunapenda tukomalishe na avenir yenu na mwe siku moja mkwe watu mfanye nini mnaweza kufanya. Yeah. Hiyo vitu ni marke sana na nitajaribu kuingiza mkono wangu kabisa mwa watoto wanawake juu na nani. Katika maongezi yangu yote sio kusema sema napenda wanawake sana, lakini kwetu wanawake, watoto wanawake na wanawake wanabakia nyuma. Na mnyanyaso inakuwa mingi kwa wanawake tu. Na wanaonekana hawana mtu anaweza kuwasemea. Na malengo hata ya kufungua ekole inakuwa na jina ya wanawake tunaweza. Nataka nini? Nataka nione wanawake wakiwa motari. Wanapata. Hiyo itakuwa karibu sana. Haiko mbali. Tusikilizane. Siko nakuja kuongea, sitaki kuongea juu ya kujitapa. Hapana. Niko naongea na mwe kama vile mzazi. Napenda ni kukomalisha watoto. Mko watoto wengi hapa wako kama wafia wangu, niko nao. Mko na ile timu. Sasa tunapenda hicho kitu kikue. Juu kuna dini zimoja, tuseme kama dini ya Uislamu inakataa hata mwanamke hawezi kumpa mkono mwanaume asiyekuwa wa kwake. Alafu leo mwanamke anakuwa anabebwa na motari ambaye haiko wa kwake. Hata ule mwanamke ni wa Muislamu na hawezi kumjongelea. Lakini motari anafanya makusudi ili ule mwanamke amjongelee. Anaenda anafunga breki juu ule mwanamke akuje kumshika vizuri hivi. Sio vizuri. Hiyo hatutaki hiyo. Tunapasha kutia wanawake wao wanabeba wenzao wanawake. Na hicho kitu kiko haraka sana kukiweza. C'est question ya kuleta moto 10 tu hapa na kuanza kuwafundisha ni wiki moja tu. Nyie wote naona mnacheza mpira, miguu yenu, mikono yenu iko sharp. Na hiyo kuwa sharp ni souple, niko naongea na malugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 sana, nipenda kuja kuangalia. Nimeona mko mnaogota ogota mpira nikajifikiri nisemee basi hata kabumbu moya. Sijui kama vijana wangu wako hapa, mniletee ile kitu niliwaletea. Hii wafie oye. Hii ni ngozi ya kweli original kabisa. Mpira mzuri Leopard numero 5. En tout cas, wale wafie wa wenye
Unajisababu sana kazi yako.
hii ni pampo. Kuingiza pepo.
Timu sako. Ndio. Ndio. Moto. Najua. Ndio tuko tu njala baba.
Wafie oye.
Huko security.
Wafie oye. Sasa mimi niko naongea na mama ambaye iko na waencadre hapa.
Ndio.
Ninataka tufanye tournoi.
Ndio.
Na hiyo tournoi nilikuwa nafikiria niweze iwezekanavyo.
Navyo nitakuwa naye en contact juu nataka kurudia hao
Ndio.
wanasikia haya mambo yanawahusu nyie wote. Narudia pale, nitakuwa in touch na nani na mama. Sasa tuko tunaongea naye, tutaangalia tutaorganize. Haiko championnat, lakini napenda tournoi. Tournoi maana yake nini? Matimu za masekter zote zitajieliminer, kisha zile zinafunga funga tutakuja kuchezea finale hapa Baraka. Na hiyo kama Mungu anatulinda vizuri, mwezi wa saba nilikuwa nataka kama wanaweza kuorganize. Juu niko nakuja mwezi wa saba juu ya ku déposer candidature yangu hapa. Mimi nataka niwasaidie niwe mmoja wenu, lakini haijakuwa wakati wa kuweza kufanya propaganda, ila sijawakaza. Kila mtu anaweza mwisho kwa bafie majere mko wa minere, yule ambaye iko na nani yake anaweza kumchagua yule anampenda, sio kukaza, lakini mimi nataka tu ni promouvoir jeunesse ya wafie. Alors mwezi wa saba kama inawezekana, tuorganize naye, nitakuwa na namba zangu zake, naye atakuwa na namba zangu. Kwa hiyo niliwachagulia pia mabips za kufanya nani, sio uniform, mabips za mnajua bips?
Choisible.
Okay. Alors ni
Choisible. Baya bajui.
unaona iko kidogo kidogo inachangana changana, eh?
Ndio.
Si? Oh, nifungue moja.
Ndio.
Mtafungua peke yenu. Nikuoneshe. Timu ya yellow iko wapi?
Kapiteni,
Oh,
Tunafungula pale
kapiteni.
John.
Wala ni
Kapiteni.
tafuta makaresi.
hivyo tunaonewaka.
Kwa mfano unaweza kufungua moja.
Atayua. Anajua fungula.
Timu ya blue.
Timu ya blue.
Ndio kapiteni. Oh, hii ni itakuwa na facilitate kuna mambo ya nani ya
Asante sana jameni. Si.
ya.
Yeah. Hapo ndio pesa, hapo tu kwa pesa. Merci. Merci.
Nawaza ninafurahi sana sana tena sana, sababu depuis tulianza hii mainitiative ya kuwafie wetu waanze cheza kabumbu, hatuyaona mtu wenye anatusogelea ili apate kutuinua. Antuka tufélicite u Papa Mboto kwa jinsi anatusogelea, asiishie tu hapa na asiseme tu ipite muwewa, sababu kile kenye kinasemewa kinapita, mbele kinafanya mkono kinaonekana. Ile ndio tungemuomba azidi kutuunga mkono ili tuone mkono wake jinsi yuko.
Okay, sport oye! Niliona mnachoka, tuwatafutie hata na maji.
Maji amelomba
Jina naitwa Dolphine, nashukuru sana kwa wanatufanyia. Mimi niko kapteni wa Matata Sport. Nashukuru sana tena sana kwa wanatufanyia kupatia mabalo na
Kwa jina naitwa Tosha, kapteni wa Force des Filles. Mimi nashukuru sana kwa moto anatufanyia leo. Vraiment Mungu ambariki mkazi yake yenye iko nafanya. Tunashukuru kwa kutuletea kabumbu pampo na mashwazible. Vraiment gloire à Dieu na Mungu amsaidie mkazi yake.